Lakini nafahamu kwamba sasa mnapokuja na app ya Selcom Pesa inaendana kabisa na dhamira ya serikali ya kuendelea kutumia huduma za kidijitali. Na kwa uhakika hamu yangu ni kuona kwamba gharama za miamala zinaendelea kushuka na kuwafikia wananchi wote, ikiwemo na wanaoweza kupata huduma za kifedha. Na huu ndio mwelekeo pia wa nchi yetu, kwani wote tunataka gharama ziwe za chini kabisa na matumizi ya pesa taslimu yaendelee kupungua ili watu watumie huduma za kidijitali. Tukio hili la uzinduzi wa Selcom Pesa limekuja katika wakati mwafaka, na huduma hii imekuwa inatarajiwa kuleta mapinduzi katika sekta ya fedha za kidijitali hapa nchini. Hivyo tuendelee kuishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye amekuwa ni kiongozi wa mfano katika mageuzi ya kiuchumi na kidijitali hapa nchini.
Kwa wateja na wadau wetu wote, tunawahakikishia kuwa mstari wa mbele katika kuwaletea suluhisho za kifedha na zinazoboresha maisha yenu. Uzinduzi huu uwe ni mwanzo wa enzi mpya, enzi ambayo huduma jumuishi ya kifedha sio tu ndoto bali ni uhalisia wa kila Mtanzania. Tasema hayo mafupi tu, lakini napenda kutoa shukrani na kuwapongeza serikali tena kupitia Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Tanzania. Pia tunapenda kutoa pongezi na shukrani zetu za dhati kwa Mamlaka ya Vitambulisho nchini Tanzania, kwani ni miongoni mwa wadau muhimu katika kufanikisha hatua hii muhimu leo. Na utapokwenda ku on board utaelewa kwa nini. Manake badala ya wewe kuja ukae kwenye maofisi yetu tukuulize nani, data ziko kwenye NIDA na uki on board inakutambua, na NIDA kwa kawaida inaonyesha mpaka unapoishi, kwa hiyo inakuwa na data pale. Sasa kwetu zile zinatumika kama ni kutambua na kurahisisha kufungua account ambayo unaweza kutumia hata simu yako, lakini data zako zipo. Yeah. So inarahisisha kwa namna kubwa KYC, maana data tunazo tayari.
Kwenye Selcom Pesa, kwenye kulipa bili, ya paying utility bills, unaweza kulipia maji, kulipia luku, unaweza kulipia faini, unaweza kulipia kama ni ada mbalimbali za kiserikali kupitia ile GPG. Kwa hiyo Selcom Pesa ndani yake vyote vipo. Tatu ni kwenye kulipa kwenye maduka mbalimbali, lipa namba. Ukiwa na Selcom Pesa inayo uwezo wa kukusaidia kulipa kwenye mtu yeyote yule mwenye lipa namba, iwe ni ya Tigo, iwe ni ya Voda, yoyote ile, iwe ni ya Selcom wenyewe, zote tuna hii app yetu inakubali na ni very fast, na usitoshe katika gharama ndogo mno, hakuna ambaye ananusa karibu yetu.
Niwapongeze kwa hilo na niendelee kuwaonya na kuwaasa wale wanaotoa mikopo ya kausha damu, wengine wanaita mikopo umiza, wengine mikopo chechemea, mikopo kabaroho na mengine majina mabaya mabaya, kwamba waache kufanya hivyo kwa sababu kufanya hivyo sio haki. Na tumekuwa tunawasisitiza kwamba kama mtu unataka kumkopesha, basi mkopeshe kwa riba ambayo inaendana na uhalisia. Tunaamini wao wanapata fedha kwa gharama ambazo ni reasonable, gharama za kati. Kwa kumtoza mtu kwa gharama mpaka 100% kwa mwaka nadhani ni dhuluma, na hata Mungu hapendi vitu kama hivyo. Kwa niendelee kuwaasa watu wote wanaojihusisha na shughuli za utoaji wa mikopo, basi watoe mikopo kwa staha, kwa viwango vinavyohimilika, viwango ambavyo vitamfanya mtu afanye biashara yake awe na uwezo hata wa kurejesha.